Mohamed almaarufu kama Onyango ambaye amechonga barabara kwa muda mrefu kwenye kiwanda cha filamu hapa nchini Tanzania, hususan kwenye comedy. Na hapa nipo na nguli wa maigizo hapa Tanzania. Unapomzungumza Richi Richi unamzungumza kwa herufi kubwa kwenye kiwanda hiki cha Bongo Movie. Kaka, kwanza pole sana kwa msiba.
Asante sana, poleni na nyinyi pia.
Tumepoa sote na tuendelee kupeana nguvu, kwa maana tuweze kupata kumpumzisha mpendwa wetu Onyango.
Naam.
Natamani kujua jinsi ambavyo ulimfahamu Onyango, kufanya naye kazi kwa muda mrefu na mpaka unapata taarifa ya kifo chake.
Well, labda niseme mzee Onyango nilimfahamu mimi nikiwa kama fani wake. Nilikuwa nampenda wakati ule niko mdogo, yeye anacheza michezo ya redio. Nilikuwa nampenda, akatoka kwenye redio. Alitangulia kama si kidogo, basi tuliingia wote ITV kwa kucheza michezo ya kuigiza kwenye runinga. Nadhani ulikuwa ni mwaka mmoja tulianza wote au alitutangulia kidogo sana. Aha, wakati huo. Kwa hiyo pale tulikuwa tunajuana juu kwa juu, lakini kufahamiana naye zaidi ile kindakindaki ni mwaka 1998 tukiwa tunafanya kazi pale Tanzania Breweries Limited kama mahaipa wa kuhakikisha kwamba tuna promote brand zote za pale. So pale tulijuana kwa ukaribu sana, tukisafiri mikoa karibuni yote nchini Tanzania, akiwa mtu wangu wa karibu, tukijuana, tukipata mawili matatu, elimu ya ukongwe wake na kadhalika. Kuanzia pale nilijuana naye kwa karibu zaidi mpaka sijui seme mpaka anapopata na mauti.
Na taarifa ya msiba, labda ulikuwa ukifahamu kwamba alikuwa akiugua,
Well, yeah, alikuwa akisumbuliwa wakati tunashuti scene ya Bachelors wiki 3 au mwezi uliopita, wakati tunashuti scene ya Bachelor alikuwa akilalamika na moyo, yeah, na sugar.
na ulipata bahati labda ya kuzungumza naye,
Yes, tulikuwa tukiongea kuhusu afya yake, lakini alisema mimi niko strong na ninapambana, na alikuwa anajitahidi kufuata zile do's and don'ts, yaani kiafya usifanye hiki usifanye hiki. Alijitahidi na aliperform kwenye scene ya Bachelor pamoja na uzee wake, lakini alifanya vizuri, na hatujui sasa pale tunamweka nani, kwa sababu series bado inaendelea ile. Tutakaa na JB tuangalie tunaendeleaje kutoka pale.
na kwa jinsi ambavyo mlimuita kwenye hiyo tamthilia, lakini uwezo wake ambao mliuona na kusema huyu anaweza kukava yeye, unamzungumziaje?
Well, yule ni entertainer. Unajua mzee Onyango ametokea kwenye comedy. So mimi huwa nazungumzia namna ya uigizaji na ninafananisha na soka. Yule alikuwa ni striker. Yeah, alikuwa ni striker. Watu wa comedy mara nyingi wanakuwa ni mastriker kwa sababu wanaamsha na wanafurahisha. So alikuwa akifanya vizuri sana sana, na sisi wenyewe tulikuwa tukienjoy kwa sababu ukicheza naye na marehemu mwingine King Majuto au ukicheza nao lazima ucheke, lazima useme kati, tusubiri turudie tena, kwa sababu ni entertainer, full entertainer. Yeah.
Kipi ambacho wewe ulikuwa unakifurahia kwake, ambapo mkiwa kwenye kazi mkiwa mbele ya set au nje ya set,
Very calm, anapenda watu mkimya, charming, alafu anajishusha, kujishusha kuwa tunakuwa umri mmoja. Kwa if you say stupid thing mnasema wote, mnafanya vitu hivi mnafanya wote, yani alikuwa anajishusha na mnakuwa umri mmoja. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo kwa kweli,
kwenye kiwanda cha movie, unadhani kaacha alama ya namna gani?
nzito sana, sababu sisi tunakuwa tunamuona, na mimi nazeekea huku sasa hivi, pamoja na uzee huu, unaambiwa chuma kilikuwa tangu mwanzo na mpaka kimefariki, bado kilikuwa kinafanya hizo kazi. Kwa hiyo ni mtu muhimu, mtu mzito sana amepotea katika tasnia.
Wewe ni kaka mkubwa kwenye kiwanda cha movie, labda wasiseme, lakini mimi lazima niseme kwa sababu nimeanza kukuangalia tangia kipindi hicho cha mambo hayo, nimekufuatilia, naona kiwango chako bora muda wote. Unadhani wasanii wa sasa hivi wanatakiwa kujifunza nini kwa marehemu Onyango ambacho wewe pia ushawahi kujifunza na ndio kinakufikisha hapa, kuwa na nidhamu, heshima, kuto kuandikwa vibaya kwenye magazeti wala kuzungumziwa vibaya kwa maana ya kuweka zile skendo na vitu kama hivyo? Ni kitu gani special ambacho wewe binafsi umejifunza na unacho unaishi nacho kama vile ambavyo alikuwa anaishi nacho marehemu enzi za uhai wake?
Ni self discipline, ni kuwa na adabu katika shughuli unayoifanya. Shughuli yote unayoifanya unatakiwa uwe na adabu nayo. Ukiwa na adabu utaitwa, kama sisi tulimuita ni mzee, lakini mzee anatoka huku Kawe anakuja, let's say tulikuwa tunashutia kule wanapahitaji, tulikuwa tunashutia kule Kimara ndani ndani huko, umeona, lakini anakuja mzee na anakuja kwa time. Anapokuja naweza akaleta jokes. Anapofika pale lazima mcheke kwanza, sababu anaweza kuja kwanza, nikagueni nguo mnazotaka zipo, mnakagua, alafu kwa mfano amechelewa sasa atakapoanza kujitetea basi anaisha pale na maisha yanakwenda. Kwa hiyo vijana kujifunza ni kupenda kwanza tunachokifanya na tusiamini kwamba tunajua zaidi. Kila siku tukubali kuelekezwa, kila siku tukubali kwamba labda kuna wengine wanajua zaidi yetu, lakini sisi tumepata bahati ya kukaa hapa mbele. Kwa hiyo kila nafasi ni nafasi mpya kwetu na tuifanyie kazi.
Tunajifunza nini kutokana na kifo hiki kwa sisi ambao tumebaki, na tunaamini wote tutaenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ameituumba na yeye ndo atatuchukua.
Yeah, ni kwamba hatuijui kesho yetu. Hapa tuko wazima sasa hivi na hatukutarajia wala kufikiria kwamba labda leo tutakuwa tunakwenda kumzika mzee Onyango. Kwa hiyo tujiandae, maisha ni mafupi, we live once, hatuishi tena. Tunapoishi hivi ndo tunaishi, kama hapa ndo tunaishi.
Pole sana kakangu Rich.
Asante sana.